Na tija. Hivi ni ushirikina aina gani kwamba kiungo cha mwanadamu ndio kinakufanya wewe uongezewe fedha, au kiungo cha mwanadamu kinakufanya wewe ukisimama kwa wananchi ukiongea wakusikilize kwa makini? Eti unataka kusikilizwa kwa wananchi kwa makini, wote wakusikie wawe chini yako. Kweli kiungo cha mwanadamu kinafanya hivyo? Tunawaua wananchi wasiokuwa na hatia, tunawaua watoto wasiokuwa na hatia, lakini tunawaua maaribino wasiokuwa na hatia. Ndugu zangu, tuache hii tabia, sio tabia nzuri. Wote tunahitaji kuishi. Hivi leo mtoto wa mwenzako unaenda kumuua, alafu unachukua kiungo chake. Hii ni tabia ambayo imezuka sasa wilaya yetu ya Mbogwe. Tuache hizi tabia za kishirikina, na kama kuna waganga wenye tabia hizi, tunaombeni mwafichue mara moja. Kamati ya Ulinzi na Usalama tuko imara, tuko tayari kushughulika na hao watu wanaofanya hivi. Haki za mwanadamu ziko wapi? Utu wa mwanadamu uko wapi? Leo hii kama tunategemea ushirikina ili kuweza kupata fedha, hivi kweli mwanadamu kiungo chake ndio kinaweza kikavuta madini kikaja kwako? Eti madini yamehama. Tunaenda kwa waganga wa kienyeji, mnaambiwa leta kiungo fulani, na nyie bila huruma kabisa, mtu anaenda kumchinja mwenzake alafu anachukua kile kiungo. Huo ni ukatili wa kijinsia, huo ni ukatili, yani katika haki za binadamu hamna kabisa. Lakini niwashukuru, nimesema wananchi wa kata hii, hii tabia sijaisikia kwenu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupitia kikao hiki kikubwa cha wananchi wote, hata wasiokuwepo hapa basi wakapate taarifa kwamba haturuhusiwi kutoa uhai wa mwanadamu mwenzetu kwa ajili ya masuala ambayo sio rasmi, eti kwa ajili ya kupata fedha, eti kwa ajili ya kusema ukasikika. Kwani wewe ukisikika wewe ili iweje? Alafu watu wakiwa chini yako, alafu unapata faida gani? Kwa hiyo ndugu zangu, hii tabia tuiache.